Wakati tukiangazia siku hii muhimu ya Umoja wa Mataifa, tumezungumza na mwanahabari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Chube Ngorombi aliyoko mjini Goma, mashariki mwa nchi hiyo, kuangazia uhusiano baina ya wananchi na Umoja wa Mataifa ambao wameweka kambi yao huko kupitia wanajeshi wa MONUSCO.
Hali inayoendelea mashariki mwa Kongo kwanza ni ukosefu wa usalama, lakini pia pili ni kwamba jeshi la Kongo FARDC pamoja na MONUSCO wao wanasema ya kwamba wanaendelea kufanya kila juhudi za kuleta amani na usalama mashariki mwa Kongo, lakini na kwengineko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Takriban kila kukicha ni mauaji, ukosefu wa usalama, wakati ambapo wanasema ya kwamba wanafanya kila juhudi za kulinda raia, alafu raia wanasema ya kwamba lililo bora ni serikali ya Kongo kuachana na watu wa MONUSCO, maana hawatazame umuhimu wa kuwepo kwao mashariki mwa Kongo.
Lakini Chube, hili lilizungumzwa wakati wa vurugu zilizotokea miezi michache iliyopita, na ikaonekana kwamba jeshi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Umoja wa Mataifa walikana kuzungumza, na hali kama imetulia kidogo, na hizi kelele za kutaka waondoke zimeshuka chini. Hali sasa kimetokea nini? Maana yake inaonekana kama uhusiano umeanza kukaa sawa sawa, au sio hivyo?
Uhusiano bado haujakaa sawasawa. Unaweza kukaa sawasawa pengine upande wa serikali pamoja na MONUSCO, lakini upande wa raia na MONUSCO uhusiano bado hujaingia. Maana kama gari la MONUSCO likizunguka, tuseme kama mjini Goma huko, raia wanapotazama gari lenyewe likizunguka, au wanafanya kila juhudi ya kutatiza, wakitaka warushie mawe watu wa MONUSCO, nao hawana uhuru wa kuzunguka haizuru mahali gani huko mashariki mwa Kongo. Yaani raia wanawatazama tu MONUSCO, watu wa MONUSCO kama ni maadui wao.
Sasa wewe ukiwa ni mwanahabari Chube, unaweza ukaitathmini vipi siku hii muhimu ya Umoja wa Mataifa hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ina thamani yoyote?
Hii siku ni kama haina thamani yoyote, maana huko mjini Goma, mashariki mwa Kongo, hakuna hata kitu cha kuonesha umuhimu ama kusherekea siku hii. Imepita tu kawaida na kama siku zingine. Hivi langu ningependekeza ya kwamba MONUSCO, jinsi unavyotazama ya kuwa raia hawashughulikii kabisa siku kama hii ya leo, wangeweza kuitisha mashirika ya kiraia na baadhi ya raia wa kawaida ili wakae meza moja, watazame namna gani kutathmini hali inavyoendelea na kuona namna gani kutatua hii shida ya raia pamoja na serikali ya Kongo pia MONUSCO, maana umoja ni nguvu, wote wakiungana pamoja.
Inaelezwa kwamba vikosi vya Burundi tayari viko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa katika mkumbo ule wa kulinda amani, wakati ambapo vikosi vya nchi nyingine vikisubiriwa katika ule mkupuo wa majeshi ya Afrika Mashariki. Angalau hii wanaheshimu kidogo hawa raia wa maeneo hayo.
Ndiyo, raia wa maeneo ya mashariki mwa Kongo hili jambo wamelipokea vizuri, kuona ya kwamba majirani wao kama hao wa Burundi na mahali pengine tuseme kama vile Kenya ama hao wa Umoja wa Afrika kuwashughulikia raia wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.